Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Makamu mwenyekiti wa CHADEMA Kanda ya Kaskazini Yosepher Komba amezungumza leo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, na nukuu kile ambacho kinaendelea hapa na mambo mengine ambayo ameyazungumza. Sasa mimi nimekuwa mbunge wa mkoa wa Tanga kwa takriban miaka 5, 2015 mpaka 2020, nikaenda kugombea jimbo la Muheza kule Tanga kwetu. Kinachotaka kusema ni kwamba ninayoyaongea nayajuwa, nimekaa na CCM Bungeni kwa miaka 5 nikiwa mbunge, nawajuwa tabia zao, nawajuwa Kauli zao, nawajuwa utendaji wao, lakini ninyi ni mashahidi, mnajuwa namna ambavyo hawa watu wamekuwa wanafanya kila hila kipindi cha uchaguzi, na mnaona hali ya maisha ilivyo ngumu kwa sasa. Tunalalamika sukari, tunalalamika umeme, tunalalamika kila kitu kimepanda bei, mpaka wafanyabiashara wakubwa sasa hivi na wao wameanza kulalamika. Akaendelea pia kusema wafanyabiashara wakitaka kuagiza bidhaa nje, wakienda kwenye mabenki wanaambiwa dola hakuna, kwa hiyo hawawezi kuagiza bidhaa. Kwa hiyo wanaambiwa, ndugu zangu ambao mko hapa na mkawafikishie ujumbe na wengine, na kadri hali ya maisha inavyozidi kuwa mbaya, hata kama wewe binafsi una uwezo wa kupata kipato, itabidi hatua kipato chako kitakuwa hatarini. Mimi nimewaambia, nimekuwa mbunge, siwezi kununua sukari shilingi 5,000, lakini nawaambia wananchi wa Tanzania ambao ni wenzangu, ambao kiuhalisia mama nyumbani anaachiwa shilingi 3,000 hadi shilingi 2,000 au shilingi 5,000 ili afanye matumizi ya kuanzia asubuhi hadi jioni. Na waangalia namna ambavyo wanapambana na misongo ya mawazo, kwa sababu wanapambana na maugomvi kwenye familia, baba anaongea ama nyumba ndogo kwa sababu nyumba haiishi, lakini kumbe hii hali inasababishwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia akaendelea kusema, kwa hiyo ndugu zangu, ninaombea tu muwe na tabia kuwasaidia na kuwasemea wengine. Tuwe na tabia kuwa pamoja na kuwa pamoja kwenye shida na raha. Nchi yetu iko kwenye hatari ya kukumbukia kwenye umaskini na shida ambazo kama tukishindwa kuwa pamoja basi tutafeli kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye nchi yetu. Tanzania kama Tanzania sasa hivi inalipa trilioni 9 kama deni la taifa. Mama ameingia madarakani ameshakopa zaidi ya asilimia 40 ya deni lote la taifa. Makusanyo kwa mwezi ambayo wanakusanya ni TRA yamefikia trilioni 14. Hapo wanatoa trilioni 9. Wanalipa deni kila mwezi, hapo zinabaki trilioni 5. Mishahara pekee ya wafanyakazi ni trilioni 5.4 kwa mwezi. Mnaweza mkaona hali ya maisha ilivyo. Kwa hiyo hata wale walimu, madaktari na waajiriwa wote wa serikali ambao wanasema mwisho wa mwezi wana uhakika, itafika siku mwisho wa mwezi hakuna kitu kabisa. Hata hivyo, ameendelea kusema mkuu wa mkoa wa Arusha kuna maeneo wanalima ngano, lakini ngano inayolimwa nchi hii ni karibia asilimia 98 ya ngano yote tunayotumia. Mnaweza mkaona hiyo hali. Madini ya nchi hii, tuna madini ya Tanzanite ambayo dunia nzima haina, lakini niwaambie wana Arusha ni kwa namna gani mnanufaika na madini yenu, mnazungushwa tu na serikali. Wananchi wa Arusha mna utalii, mna mbuga nyingi, lakini hali ya maisha bado iko pale pale. Akaendelea pia kusema kuhusiana na Wamasai. Wamasai wametolewa Ngorongoro na kupelekwa Handeni kwetu mkoa wa Tanga, lakini ninaambiwa serikali ya CCM maisha ya Wamasai na tamaduni zao sio kila sehemu wanaweza wakafiti. Wamasai kwa asili yao sio watu wa kukaa kutoka, lakini CCM wanafanya Wamasai waishi kwenye kota. Wamasai mazingira yao sio watu wa kawaida. Kwenye nyumba za kubanana wao wameshazoea kuishi na mifugo, lakini leo unaenda kumpa nyumba tena ya vyumba viwili akae yeye na familia yake. Ndugu zangu, jamii ya Kimasai na wote ambao tuna mapenzi mema na ndugu zetu, tuwapigie maendeleo kuishi maisha ambayo waliishi karne na karne. Hivyo ndivyo alivyosema Yosepher Komba, ambaye huyu alishawahi kuwa mbunge kutoka mwaka 2015 mpaka 2020, na hapa alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia akagusia swala la Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.